Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, ni mwendelezo wa ushuhuda ama wito wa mtumishi wa Mungu Anton Kitua, ambapo kama ulifuatilia ile sehemu ya kwanza tulikuwa tuko kanisani na baadaye ukasikia kwamba ni mtumishi ambaye alipata maono makubwa na anaamini katika kuomba, na akawa anazungumzia kwa habari alienda mapango kule, na utakuja kusikia tena mapango ya Amboni kule ambapo alienda, kulikuwa na mambo mengi ya uchawi na mambo mazingira mengi. Leo tumepata nafasi nyingine tukiwa hapa hapa Dodoma, Idodomia, ambapo Promover TV imefika na tunakuwepo kwenye mwendelezo wa ushuhuda wake, ambapo atatupitisha kwenye safari nzima. Kama unatazama sasa hivi, unaona hayo mandhari, sehemu unaona mahema, unaona miti, unaona kuna ujenzi huko unaendelea, kuna majumba na vitu vingi sana, minara minara na mambo mengi sana. Karibu sana. Mimi naitwa Eric Audax, utayafahamu hayo kwa kina na kwa undani nikiwa na mtumishi wa Mungu Bishop Anton Kitua. Nyuma ya kamera yupo Joshua Richard, anahakikisha picha pamoja na sauti. Kidogo kiupepo unakisikia, lakini picha na sauti zinakufikia vyema kabisa. Karibu tuendelee pamoja, na usiwe mchoyo, subscribe, wa share wengine pia waweze kutazama. Kuna namna ambavyo unaweza kujifunza. Wakati tuko ukiwa unaangalia angalia hapo, kuna picha moja unaiona hapa, mtumishi atatolea maelezo wakati wa siku za hivi karibuni akiwa katika maombi, ilitokea joka huku maana alisema kwamba isije ikafikia hatua watu wakaanza kuona matunda ya Mungu kujibu Talitha kumi, alafu watu wakapata mafunuo ya Talitha kumi hao bwana Freemason. Na hii imekuwa tukiwa na maswali mengi ya je, hivi Mungu ana miujiza na makanisa yakajaa? Tutakuja tujue, kwa sababu tunasikia habari nyingi za watu wanaozungumzia kuhusiana na makanisa yaliyojaa ni ya waabudu shetani. Hii sasa inanipa changamoto sana ya kwamba Mungu kazi yake ni ngumu kiasi kwamba watu wanaoamini ni wachache. Na alisema shambani kuna mavuno mengi, watendakazi wachache. Sasa inakuwaje hapa? Karibu sana, tuambatane pamoja. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu sijambo.
Nimefurahi kukuona tena kwa mara ya pili, na naamini kuna mambo mengi sana kujifunza.
Ndio, ndio.
Last time tulizungumzia, ulitupitisha kwenye safari ya maisha yako na ukatueleza kuhusiana na mambo mengi. Leo tunazungumzia kwa habari ya maombi.
Ndio.
Kuna wakati ambapo mtu anaweza kuja akasema faida ya ni nini, faida ya kuwa, mimi natamani uanzie kwenye swali hapo baada ya kuwabariki watazamaji, ni nini faida ya mtu kuomba akiwa mlimani? Yani kuna yani ni umuhimu upi uko hapo? Nadhani kwa sababu wewe ni mwana maombi mzuri utatupitisha katika hizo sehemu, lakini kabla ya hapo, majina yako pamoja na kubariki mtazamaji kwa kufungua kwa maombi.
Amen, asante. Basi nafikiri kwanza tuanze kwa maombi.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante kwa nafasi nyingine nzuri ambayo umetubariki. Asante kwa ajili ya Promover TV pamoja na yote wanaoyatenda kwa ajili ya kuwafikishia watu kile ambacho ni halisi na sahihi. Tunakushukuru hata kwa ajili ya mimi pamoja na Talitha Kumi kanisa letu kupata nafasi hii ya kupeleka shuhuda mbalimbali ambazo zinaweza zikawa sababu ya kujenga na kuimarisha watu kiimani. Naomba mbariki mtazamaji wangu popote atakapokuwa akitufuatilia kwa kuona au kwa kusikiliza pia. Na ninaomba Bwana ukampe kuamsha nia yake ya ndani kujua inawezekana kwa jina la Yesu. Sante pia kwa ajili ya kipindi hichi kizuri, kibariki. Weka mafuta sahihi ili kuturuhusu tuseme yale ambayo Mungu unajua kwa wakati huu ni muhimu kwa msikilizaji kusikiliza popote atakapokuwa, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Swali lile lile, kuna faida gani ya mtu kwenda mlimani kuomba?
Ya kwanza niseme majina yangu. Naitwa Daniel Anton Kitua. Daniel Anton Kitua ni mchungaji, na Mungu kwa neema yake amenipa kusimama na kanisa la Talitha Kumi kama nitakavyoeleza huko mbeleni. Lakini swali la msingi, maisha ya mwanadamu yana sehemu mbili, kuna kiroho na kimwili. Na mambo ya kimwili mara nyingi yanatengenezeka kwa akili na jitihada za nguvu, lakini mambo ya rohoni yanatengenezeka kwa maombi, kwa bidii na pia na kwa nguvu. Kwa hiyo unaona mambo ya rohoni yanahitaji vitu vingi zaidi kuliko ni mambo ya mwilini. Na maisha ya mwanadamu yanahitaji kula, yanahitaji kuvaa, na hayo ndio mambo ya msingi, na kulala. Mtu akiyapata hayo ataendeleza maisha yake na kuishi. Japokuwa yenye msingi makubwa ni mawili, kula na kulala. Unaweza ukawa uko uchi lakini umelala na umekula, uhai utaendelea. Kwa hiyo uhai wa maisha ya kimwili unategemea vitu viwili, kula na kulala. Lakini uhai wa maisha ya kiroho unategemea sana maombi. Maombi ni kama pumzi kwenye maisha ya mtu. Kama vile ambavyo pumzi mtu anapoikosa hawezi kuishi, ndivyo ambavyo huwezi kuishi au kufikia kusudi lolote kama hakuna maombi. Kwa hiyo unajua kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, mwaka 2000 kuja mwaka 2000 kulikuwa na tetesi kwamba ni mwisho wa dunia, kwa sababu akili za watu wengi zilikuwa zimewekeza kwamba dunia ya sasa inakamatwa au inaishi kupitia mitambo ya kompyuta. Kwa hiyo wakajua ya kwamba yale mafaili yaliyotunzwa yanayotunza vitu mbalimbali yangepoteza mwelekeo, na kwa sababu hiyo mabomu yangeanza kulipuka ovyo ovyo, na matokeo yake yangeweza kuwa ni mwisho kutokana na silaha nzito nzito ambazo zingeweza kulipuka na kusababisha watu kufa. Lakini tunaona kuna watu kupitia maombi wakafunuliwa kutengeneza kitu kinachoitwa Y2K. Y2K ilipokuwa imeingizwa na kufanywa na kuwa installed kwenye kompyuta, zile kompyuta zote zikarudisha kumbukumbu ambazo zingepotea kama hicho kitu kisingepatikana. Sasa tunaona kama maombi yana uwezo wa kupita na kufika popote. Ndio maana maombi kwa maisha ya kiroho ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu maombi hayazuiliwi na ukuta, hayazuiliwi na bahari, hayazuiliwi na umbali. Yanaweza kufika popote na yakafanya chochote bila mtu kumjua ni nani aliyekuja. Maombi yanaweza kuamuru bunge litunge sheria ambayo wana maombi wanataka kwa njia ya maombi. Sasa kwa nini ni muhimu kuja maeneo ya milimani? Haina maana kwamba mlimani ndiko kwenye majibu, isipokuwa tunapokuja mlimani, moja, tunatafuta mahali palipo na utulivu, kwa sababu maombi yenye kutegemea majibu makubwa yanahitaji utulivu wa kutosha. Kwa hiyo tunahitaji utulivu, ndio maana tunachagua mahali ambapo hapatakuwa na mwingiliano wa vitu mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza utulivu na usikivu na hisia zetu kuzikabidhi kwa yule ambaye tunatarajia kutoka kwake atatupatia tunayoyataka. Lakini pia tunayaakisi maisha ya Yesu. Biblia inazungumza Yesu alikuwa anapanda milimani kwenda kuomba. Tunaona pia hata Musa mambo mengi yaliyofunuliwa na Mungu aliyapata alipokwenda milimani. Sasa nachelea kusema kwamba kwenye milima ndipo kwenye majibu, sina maana hiyo, lakini kikubwa ni mahali penye utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Maana nimeuliza swali hilo maana pengine mtu anaweza akajiuliza ama akafikiri labda mtu akienda mlimani ndiko ambapo atajibiwa haraka kuliko kanisani. Kumekuwa hakuna majibu ya kutosha kuhusiana na hili. Kwa hiyo nimepata majibu ya kutosha kwamba unapoenda mlimani kuna utulivu, kwa hiyo ina maana inakupa kulitafakari neno na kuomba kwa utulivu. Sawa sawa. Karibu sasa tuendelee kwenye wito. Baadaye nitakuwa na maswali mawili matatu kuuliza kuhusiana na wito wako.
Yeah. Asante sana. Ule ujumbe ama ile Sehemu ya kwanza nilizungumza kama kwa ujumla sana. Ni kama introduction, huwa inajaribu kucompile mambo mengi kabla ya kuleta ule uhalisia. Kwa hiyo nilizungumza kwa kifupi lakini kwa haraka ili kuleta mtazamo wa pamoja kwamba mtu atakaposikia anaweza kupata kitu kupitia kile. Lakini maisha ya utumishi wangu ni historia ndefu. Kama nilivyosema awali, nimezaliwa kwenye familia mseto, baba Mkristo, mama Muislamu. Lakini pia mseto wa kikabila, baba ana asili ya Kilimanjaro, mama ana asili ya Tabora. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni chotara. Ni chotara wa upande wa makabila, lakini pia nilikuwa chotara upande wa kiimani hapo mwanzo kabla ya kufanya maamuzi binafsi sahihi ya kumwamini Yesu Kristo. Nimezaliwa miaka mingi kidogo ya nyuma hapo, na kuzaliwa kwangu kulikuwa kuna mapambano sana hata katika kuzaliwa kwangu. Mama yangu ananisimulia alipokuwa na mimba ya kwangu mimi, alikutana na changamoto nyingi ambazo zilikuwa nusura zipeleke maisha yake. Lakini kwa neema ya Mungu mimi nilizaliwa. Lakini siku ile nazaliwa, moja kati ya mambo ambayo yalikuwa hatari sana, yamkini nisingekuwepo mimi wala mama. Kipindi hicho mimi nazaliwa, nilizaliwa kwenye hospitali dispensary ya Mission iliyopo kwenye station moja, ukiwa unatoka Dodoma unakwenda Tabora, hapo katikati. Kwa hiyo ilikuwepo hospitali hiyo, ndipo nilipozaliwa mimi. Lakini wakati wa kuzaliwa, wakati wa usafiri wa magari kama ilivyo sasa, ilikuwa hakuna sana sana, watu walikuwa wanategemea kutumia treni, kwa kuwa baba yangu alikuwa anafanya kazi kwenye shirika la. Kwa hiyo mama yangu akapelekwa kwenye dispensary, lakini kumbe pia alikuwa na shida ya upungufu, damu haikuwa ya kutosha. Kwa hiyo nilipozaliwa damu zilimwagika nyingi, kwa hiyo mama akapoteza fahamu baada ya kunizaa tu. Kwa hiyo kutokana na shida ya usafiri kupeleka Dodoma mjini, basi ikawa shida. Ikabidi mama wamnyanyue miguu juu kichwa chini ili kuifanya damu isikimbie kwenye ubongo apate kuishi. Kwa hiyo kwa siku tatu alikuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo hizo siku tatu zote sikuwa nanyonya maziwa ya mama, nilikuwa ninalishwa maji tu. Lakini baada ya hapo mama akapata nafuu na baadaye akapata hali njema, akawa tumetoka hospitali, maisha yakaendelea. Lakini tulipita kwenye matatizo mengi ya kukosa kosa kufa na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa nirudi wito ulipoanza. Nilipokuwa mdogo sikupenda sana mambo ya Mungu, sikupenda. Na nilikuwa miongoni mwa watoto watukutu. Nilichokuwa nakitazama kwenye akili yangu ilikuwa ni mpira tu wa miguu, na niliucheza sana na nilikuwa ninaupenda sana. Na nia yangu ilikuwa ninatazama niwe mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana baadaye. Watu wa rika langu kipindi hicho walikuwa wananikubali kwamba ninaweza kufanya mambo makubwa. Nakumbuka nimecheza madaraja yote kuanzia kwenye mashindano yale ya primary yale ambayo walikuwa wanashirikisha ya chama ya michezo ya shule za primary, tukaja kwenye
UMITASHUMITA, primary, UMISETA, sekondari.
UMITASHUMITA, tukaja UMISETA, nilisoma kule Kilimanjaro. Kwa hiyo nilikuwa mpaka kwenye timu ya kanda ya kaskazini. Kipindi hiyo inaundwa na wachezaji wengi ambao baadaye walikuja kucheza Coastal Union na kadhalika, wengine mpaka wakaja wakacheza timu za taifa na kadhalika. Kwa hiyo nilipenda sana mpira. Lakini Mungu alikuwa akinitafuta kama nilivyosema kwenye ule ushuhuda wa kwanza, alisema na mimi sana kupitia ndoto wakati huo. Na ninakumbuka sasa ilipofika ile miaka ya 80 mwishoni, ndipo sasa Mungu akawa anajitokeza kwa dhahiri. Lakini mimi sikupenda kwa kuwa nakumbuka nilisema nilikuwa napenda sana mpira. Na pamoja na kwamba nilizungumza, nilikwenda kwa waganga, nilipelekwa kwa waganga, lakini nakumbuka mwaka 90, 92, 93, nilikuwa nimeenda Dar es Salaam. Kuna timu moja ilikuwa nataka kunichukua, ilikuwa inaitwa Sigara Dar es Salaam. Na nilipofika pale ile timu ya Sigara, kuna mzee mmoja akaniambia kuna mganga mmoja mtaalamu, ni shekhe mmoja, alikuwa anakaa Vingunguti Dar es Salaam pale. Yule mzee kweli nikabahatika kuonana naye. Tulipokuwa tunaongea naye akaniambia, kijana, kwangu hilo ondoa shaka, Utakuwa miongoni kati ya watu vinara sana wa mchezo huu hapa Tanzania. Na kwa sababu shauku yangu ilikuwa ni kufanya vizuri, na waliniaminisha kwamba pasipo huo ushirikina huwezi kuwa mtu kinara. Nilipenda. Lakini kumbuka hapo bado nina wito wa Mungu na Mungu ameshanitokea mara tatu mara nne. Na ndio maana kumtumikia Mungu ni mchakato. Kama Mungu angekuwa anachoka, watu wengi tusingefikia hapa ambapo tumefikia. Yoyote unayemuona amefikia juu sana, sio kwamba alifika huko kirahisi, alishindana na ule wito. Kuna namna alikutana na mambo magumu yaliyosababisha kukata tamaa. Lakini mimi jambo lililokuwa gumu na ambalo lilikuwa linataka linifanye nisipende kumtumikia Mungu ni kwa sababu nilipenda sana mpira. Sasa huyu mzee nilipokuja kukaa naye kuongea naye, ameletwa na watu wazima. Watu wazima ndio walikuwa wananipeleka. Ndio maana angalia sana marafiki wanaokuzunguka. Marafiki wanaokuzunguka wanaweza wakakutoa kwenye mwanga ama wakakuzamisha shimoni, na hasa unaowaamini. Kwa hiyo yule mzee alipokuja, huyo mzee alikuwa anaitwa Shehe Magurue. Akaniambia, mwanangu, hicho kitu rahisi tu. Unachotakiwa mimi nitakupa mnyama. Nitakutengenezea mnyama. Huyo mnyama ukiwa naye kila kitu kinawezekana. Na mimi sasa sikujua mnyama ni kitu gani. Nikamwambia sasa ili nimpate huyo mnyama inakuwaje? Akanambia unachotakiwa kutafuta ni vitu vifuatavyo. Unatakiwa utafute paka mweusi. Ukishapata paka mweusi, unatakiwa utafute jogoo mweusi. Ukipata jogoo mweusi, unatakiwa upate kitu kinachoitwa ngisi. Kuna samaki fulani pwani anaitwa ngisi, samaki hatari. Utafute ngisi. Akaniambia vitu vingine hivi unaweza ukavipata kwangu, lakini hivi vitu ukivipata, kama huwezi kutafuta paka, tafuta mtu amuue paka alafu alete moyo wake, alafu jogoo mweusi huyo, alafu upate na huyo ngisi, utafuta wavuvi watakuletea huyo ngisi, alafu DJ nikutengenezee mnyama. Hiyo dawa nitakayo kutengenezea watu watakuwa hawakuoni. Utakapokuwa unataka ukicheza mpira, kama unacheza namba za mbele, maforward, ukiwa forward, mabeki hawezi kukuona, wanashangaa tu umefunga magoli. Na kama unacheza namba za nyuma, forward hata akiwa mkali namna gani anashangaa tu wewe amefika kwako umechukua mpira kirahisi. Akasema babu, ukipata mnyama huyo ndio kila kitu. Wakati huo kulikuwa kuna watu wanatikisa Tanzania hii wanaochezea Simba na Yanga. Akasema unamsikia fulani huyo mimi nimempa mnyama, unamsikia fulani nimempa mnyama. Lakini akaniambia ukiwa mwaminifu kijana wangu, itafika mahali masuala ya kuwaona hawa majini hawa hakuna shida, utakuwa unawaona tu, utakuwa unasalimiana nao na kadhalika. Sasa mimi kilichonitisha zaidi hapo kwenye hao kuwaona majini.
Kuona majini.
Lakini akasema yule ngisi nikishapata nitakuja nitakutengenezea kitu kinachoitwa, nitakupa jini moja linaitwa Burhani. Sasa jini Burhani nikamuuliza, ili Burhani lina maana? Akasema jini Burhani, hilo ndio jini lililojaa vipaji. Mtu yoyote maarufu pamoja na vitu vingine lazima apate Burhani. Huyo Burhani ni jini anayeleta kipaji. Kama ni mwimbaji anasababisha unakuwa na kipaji kuliko wengine. Kama sijui ni ngwenye ngumi, Burhani anakupa kipaji kisicho cha kawaida. Burhani. Lakini huyo Burhani anatokana na mchanganyiko wa ngisi, yule bahari wa samaki wa baharini, na baadhi ya vitu ambavyo yeye alikuwa navyo. Sasa ile roho ya paka mweusi pamoja na yule sasa inasababisha hata uchawi wa aina yoyote usikupate. Sasa akaniambia ulete na shilingi 2000. Wakati huo 2000 ilikuwa ni hela kubwa.
Ilikuwa mwaka gani hapo kama sina ya ilikuwa kubwa.
Mwaka 92. Mimi nikamwambia sawa, nitakutafuta, ngoja niende Tanga kwanza, nirudi nitakutafuta. Lakini sasa nikawa nachakata kwenda kuonana na mapepo, hicho kitu kilinitisha sana. Kwa hiyo yule babu akawa ananitafuta, alisema nyota yangu kali sana. Lakini sasa ikabidi hilo nimshirikishe baba. Baba akaniambia, mwanangu, hicho kitu hakiwezekani, ni kitu kibaya sana. Kwa sababu ukishaingiza huko umeshaingia, maisha yako yote umeyaweka rehani na umeyauza kuzimu. Kwa hiyo sikurudi tena Kwake yule mzee mpaka niliposikia amekufa. Lakini alikuwa ni shehe mkubwa sana pale Vingunguti, anatikisa Shehe Maguruwe. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, Vingunguti na Buguruni watakuwa wanamjua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, safari ya utumishi ina vikwazo vingi. Shetani huwa anawajua walio wa Mungu tangu mwanzo kabisa. Kwa hiyo huwa anajaribu kuzaa vitu ambavyo vitaweza kumshawishi huyu mtu kumwacha Mungu au kuacha ile njia ambayo alipaswa aipitie. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikawa ninaendelea sasa na mambo ya Mungu, sasa nikaokoka ile kikamilifu nilichosema. Nikaongozwa sala ya toba, nikajua. Na nilipokuwa bado kabla sijaokoka, nilizungumza kule, nilikutana na mzee anaitwa Baratazali Makoa. Yule mzee alionipa kile kitu ambacho unakisema sokwebu ulimshango vintu nene kilele pela yepela basi. Ile fimbo ya kipofu, ngozi ya nyati na moyo sijui wa simba. Yule mzee alinipenda sana. Akawa ananifundisha namna kule Sumbawanga wanavyoweza kufanya. Alinifundisha vitu vingi sana. Na namshukuru Mungu kuvijua vile vitu vimekuwa sababu ya kunifanya niweze kuwasaidia watu wengi sana wenye mateso na vifungo mbalimbali. Aliniambia hivi, babu, wewe usipate shida, kuna magonjwa mengine hapa unapoyaona sio magonjwa ya Mungu, ni sisi tunayatengeneza. Akaniambia, babu, ukiniona mimi nina shida ya hela, naenda kwenye njia panda, natafuta mahali upepo unapotoka. Nikifika pale ninaweka hirizi yangu chini na ile senti 5 yenye tundu ya zamani, alafu nachukua tunguli yangu ninasema maneno, nachukua na kuku, ninatabiri, natangaza ni ugonjwa gani nataka uende huku upepo unapoenda. Alafu ule upepo unapoenda watu wasiponywe na mtu yoyote isipokuwa waje kwangu. Kwa hiyo nikishafanya vile ninakwenda siku ya kwanza, ya pili, tayari unasikia kama ni vikohoo, unashangaa watu wanakohoa, kila wakienda hospitali hawaponi, alafu anakuja mtu mmoja nikimfanyia kidogo akipona tu huyo tayari anaenda kuwatangazia watu wote watakuja kwangu, babu napata pesa. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengine unayoyaona yanashambulia watu, sio kwa sababu ni mazingira kama tunavyosema sijui magonjwa yale, kuna mengine yametengenezwa kishirikina. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima na sisi watumishi wa Mungu waombaji tuwe makini sana kubaini, kujua hiki kina misingi ipi. Kwa hiyo baadaye babu akaniambia jinsi wanavyotengeneza radi, jinsi anavyomwita mtu kwenye kioo. Akasema lakini anashangaa kuna mtu mmoja walipokuwa wanamwita, badala ya kuja mtu yule kwa sura yake ukaja msalaba. Kwa hiyo kumbe watu ambao wanamwamini Yesu bila michanganyo wana ulinzi usio wa kawaida.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wewe ambaye una Yesu kweli na hudanganyi, una misingi sahihi katika Mungu, nataka nikwambie hata mganga atoke wapi hawezi chochote juu yako.
Amen.
Kwa hiyo walimwita kwa jina lake, lakini ukaja msalaba. Alafu walipokuwa wanaendelea kusema maneno, ikatokea sauti kwenye ule msalaba, kwa nini mnamsumbua mtumishi wangu? Anasema babu, tuliogopa sana. Kwa hiyo alinihadithia vitu vingi na mambo mengi ambavyo walivyokuwa wanayafanya. Aliniambia na kunifundisha jinsi ambavyo mwanamke anaweza akamkamata mume wake. Akaniambia hivi, unakwenda mahali ambapo ipo nguo ya mwanamume au tunamtuma mwanamke, anachukua nyuzi za nguo ya mwanamke. Alafu akija kuna vitu tunavifanya babu, alafu tunamwambia afunge mafundo 7. Akishafunga mafundo 7, anaenda kwenye kaburi la lisilojulikana lilizikwa lini. Alafu anazika pale, anasema hivi, kama huyu ambaye alikufa hapa na hajulikani alikufa lini na alikuwa ni mwanamume au mwanamke, ndivyo huyu mtu hakuna atakayemtoa kwenye mikono yangu milele. Kama huyu ambavyo hawezi kufufuka, ndivyo na huyu ambavyo hataweza kufufuka kutoka kupata akili sahihi ya kujitambua. Kwa hiyo akifukia pale, huyu mtu hatoki, amekamatwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa viko vitu vingi, lakini nataka niseme baada ya hapo Mungu akawa ameniokoa na ndani yangu akaweka neema ya kupenda kuomba. Kuomba haikuwa msukumo wa kwangu tu, nilikuwa ni msukumo wa ndani. Kwa hiyo maisha yangu yote yanapenda kuomba.
Ninapenda kupata faragha na Mungu kwa sababu kwa kuwa nilipita huko kwenye ulimwengu wa rohoni, nafahamu wale watu jinsi walivyokuwa na bidii yao katika kuimarisha ufalme wao na jinsi ambavyo imani legelege haiwezi kupasua mwamba juu ya ngome ya kichawi. Watu wengi tuna mafundisho bafu kwamba ukishaokoka mambo yamekwisha. Sio kweli. Unaweza ukawa umeokoka na bado ukapigwa kama hujasimama katika misingi sawasawa ya kiroho kama Biblia inavyoelekeza. Kwa hiyo baada ya kuokoka mimi nilikutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu niliokoka maeneo ya kule Tanga, mahali ambako majini, mapepo yamejaa. Ukienda kuomba tu kwenye nyumba ya watu, watu wanaanguka mapepo na hivi na hivi na hivi. Nilikutana na changamoto nyingi juu ya kuwafungua watu. Na miongoni mwa changamoto nilizokutana nazo ni kwamba unaweza kukuta unamwombea mtu. Tulimwombea mtu mmoja, nilisema wakati tangu asubuhi mpaka usiku wa kesho yake asubuhi. Na kuna mwingine tulimuombea kwenye mvua tangu saa 2 asubuhi jioni mpaka kesho yake saa 11 alfajiri, lakini hakufunguka. Sasa mimi nikamwambia Mungu, hii kazi mimi kama ni ya kwako, mimi hii sitaki, kwa sababu siwezi kukubali kuteseka kwa kiwango hiki. Tunaomba tangu saa 2 mpaka saa 11 na mtu afunguki. Hapana, mimi siwezi. Ndipo Mungu akaanza kunifundisha maombi ya ukombozi, watu waliofungwa katika maagano. Anasema ukiona mtu pepo halitoki, lina uhalali ndani ya huyu mtu. Inawezekana alilitafuta yeye ama aliuzwa pasipo yeye kujua. Kwa hiyo ni lazima tuwe na macho ya kujua huyu mtu, je, aliuzwa ama lina uhalali wa namna gani, ndipo tuweze kuwafungua watu wa namna hiyo. Vinginevyo unaweza ukaomba na kuomba na kuomba huyo mtu asipone. Mwaka 95 ikiwa Itigi kulikuwa kuna mama mmoja kwenye fellowship. Huyu mama alikuwa kila mkiomba anaanguka mapepo, kila mkiomba anaanguka mapepo, kila mkiomba anaanguka mapepo. Lakini tukamwambia Mungu, kwa nini huyu anaanguka na ameokoka? Tulimuuliza vitu alivyokuwa navyo, akatuonyesha alikuwa na irizi na nini na nini na nini, lakini anaanguka. Kwa hiyo siku moja wakati tunaendelea kuomba, Mungu akanipa hekima ya kuamuru lile pepo liseme limekaa wapi. Nipoliuliza limekaa wapi, akasema nyinyi mnajisumbua, huyu hawezi kupona. Hapa mkiomba, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu na moto, sisi tunaondoka, lakini tunajua tunamsubiri wapi. Akirudi nyumbani kuna jiwe la kusugulia mguu. Kumbe alipokuwa anaoana na mme wake alipewa, kuna vitu fulani kule Tabora wanasema aina fulani ya vimiti vinavyotobolewa watu wanaita, wanavaa kiunoni, wanaita Wanyamwezi mpigi. Sasa sijui huku sema kabila mengine wanahitaji ni vimiti vinatobolewa, alafu watu wanavaa viunoni. Sasa kumbe alipewa vile ili apendwe na mme wake, na kimoja aliambiwa akiweke chini ya jiwe la kusugulia miguu. Sasa lile pepo huku vingine tumeshatoma, lakini kile kimekaa pale. Kwa hiyo kila akienda kusugua lile pepo linakaa pale, linamvaa tena, mpaka tulipokwenda kuliondoa lile dude, ndipo huyu mtu akafunguliwa, na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mume wake hajamwacha.
Aja na mume wake wako pamoja, wanasonga mbele. Kwa hiyo baada ya kuokoka, kama nilivyosema, Mungu alinipa kupenda kuomba, na baadaye nikaanza kutumika, kutumika, kutumika. Nilikuwa kwenye kanisa la dini yangu ambayo nilisema tangu mwanzo nilikuwa naipenda sana, na nilifanywa kuwa mwinjilisti kule, na nilikuwa natumika nikishika mtaa fulani huku nafanya kazi zangu. Niliendelea vile, niliendelea vile, lakini Mungu alikuwa ananiambia hivi, bado hujafanya kazi yangu, bado hujafanya kazi yangu. Na kwa sababu hiyo nilipoamua kuokoka, nikamwambia Mungu, mimi nitakutumikia, lakini kukutumikia nitakako kutumikia mimi, ninataka nikutumikie kama vile Paulo, niwe nafanya kazi zangu, lakini baadaye ninakwenda kufanya huduma yako. Kwa sababu nilikuwa ninachukia maisha ya wachungaji. Maisha ya wachungaji wa kanisa tulilokuwepo sisi yalikuwa wachungaji wengi maisha yao ya mateso, ya dhiki. Kwa hiyo sikupenda yale mateso wanayokutana nayo. Watoto wao wengine hawasomi na kazi. Kwa hiyo nilichukia sana kwamba ukikaa chini ya kanisa fulani unakuwa masikini. Kwa hiyo sikupenda umasikini.
Na kwa sababu nilikuwa ninapenda kufanya biashara na mimi nilikuwa pia bahati nzuri nilikuwa nimesoma masuala ya ufundi sana. Kwa hiyo nikasema kwamba nitakuwa nafanya shughuli zangu, lakini baadaye namtumikia Mungu. Na kweli nilikuwa nahubiri mikutano ya Injili. Nilikuwa ninatembea kwa baiskeli kilomita karibia 90. Ninatoka sehemu moja inaitwa Bwiko, natembea mpaka sehemu moja inaitwa kwa Lukonge, natembea mpaka sehemu nyingine inaitwa Mwenga, nakusanya rafiki zangu ili tukafanye Injili. Tunaenda Masaini, tunaandaa mikesha kule Masaini. Masaini kunatisha sana. Kunatisha sana. Nikija kupata nafasi nitakwambia visa vya Masaini. Tunafika kule Masaini, tunahubiri Injili, tunarudi. Kwa hiyo nilikuwa natumia kipato kidogo nilicho nacho, lakini tulikuwa tunatembelea baiskeli wakati mwingine. Baiskeli zenyewe tunaweza kuwa tunatembelea hazina hata breki. Kwa hiyo inabidi uvae katambuga kwa ajili ya kuweka breki hapa kwenye hapa chini, kwa sababu kuna maeneo yana miteremko. Uingize hapa pembeni ya hizi ile mikasi kufunga breki, au kwa nyuma hapa ufunge breki. Kwa hiyo Mungu, nilipita kwenye kipindi kigumu, japokuwa nilikuwa na elimu, nikawa na suti moja tu. Kwa hiyo watu wakikaa kwenye maombi wakipata mafunuo kunihusu, wanasema tulikuona ulikuwa na kale kasuti kako ka ugoro. Haya ndio yalikuwa maisha, lakini nilikuwa nampenda Mungu. Lakini ili kupata pesa za kwenda kuhubiri mikutano, nilikuwa nafanya biashara, nachukua samaki na kaanga, nafanya hivi na hivi. Naenda kuuza sehemu moja kunaitwa Kolkonge, naenda kuuza sehemu moja kama unaenda Lushoto kunaitwa Soni, kwenye masoko yale. Naenda Hedaru, ninaenda kwenye masoko mbalimbali, Makuyuni na kadhalika. Nipate pesa, nikipata pesa naigawa nyingine kwenye Injili, nyingine ninaendelea kufanyia maisha yangu ya kawaida. Na nimemwona Mungu, lakini sikuwa naacha kuomba. Siku moja nilikuwa nimebeba teka langu la samaki kwa baiskeli. Nilipofika Mazinde nakatisha mahali panaitwa Babogo ili niende kwa Lukonge, kukawa na mvua kubwa sana. Ile mvua kubwa na zile samaki zilikuwa zimekaangwa hazikufunika. Kwa vyovyote vile zingeharibu zile samaki na maisha yangu yangekuwa magumu sana. Lakini Roho Mtakatifu wakati napanda akaniambia hivi, wewe nimekupa mamlaka ya kutisha kila kitu, iambie hiyo mvua ikuheshimu upite. Mvua ilikuwa kubwa inanyesha. Mungu akanipa namna ya kuomba, nikasema sikiliza mvua, mimi ni mtoto wa mfalme, ninakuapisha ukubali kutii. Ninataka ninapopita mvua iwe hakuna, na ili mzigo wangu usiharibike. Maombi machache tu yale, wala sikuwa nimefunga na kuomba, kwa sababu ile mvua sikutarajia kwamba ingenyesha. Na kilichotokea ni kile kile, nikawa nikitembea, mvua mbele yangu inapungua, nyuma mvua inanyesha. Njiani nakutana na maji yanakuja kwenye miporomko, yanafika karibia kwenye magoti. Kwa hiyo nilikwenda vile karibuni saa 1:30 mpaka nafika kwa Lukonge. Mvua haikuniroanisha mimi wala samaki zangu. Hii ni kuonyesha ya kwamba Mungu yupo na bado Mungu anafanya kazi zile zile hata bila kutumia ushirikina wala kwenda kutafuta nguvu nyingine kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaenda nikauza samaki, nikahubiri na mkutano wa injili kule, nikarudi na faida yangu, nikaendelea na utumishi. Kwa hiyo niliendelea, nikachaguliwa kuwa katibu wa kulikuwa kuna kitu kinachoitwa hawa watu wa World Vision. Hawa World Vision pale kwenye Mombo kulikuwa kuna kama area yao. Kwa hiyo mimi nikachaguliwa kwenye deski la uinjilisti kama katibu. Mwenyekiti wangu alikuwa wakati huo Askofu Mlenga, yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa deski. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua pesa za injili tukwenda kuhubiri huko, lakini nilikuwa kwenye dini yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bishop alikuwa ananiambia, mwanangu, sasa hebu achana na hiyo dini. Nikamwambia sawa, nitaachana, lakini bado ile dini nilikuwa naipenda sana. Ila baadaye nilikuja kukubali, akaniongoza sala ya toba, akanibatiza na mambo yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya pale nikawa nimehama kule Tanga, lakini nilikuwa tayari nimeshaanzisha makanisa ambayo yupo mdogo wangu alibaki analisimamia makanisa ya FPCT mpaka leo liko kule. Nikawa nimehama sasa, ndio nimekuja mwelekeo wa huku, nikaenda kwanza Isaka, nikakaa, nikawa ninatoka Tabora, nikaja nikaishi Dodoma. Nilipofika Dodoma, kama nilivyosema kule, moyo wangu wa kuomba bado ulikuwa uko vile vile. Ndio nikatafuta watu Tukawa tunafanya nayo maombi ya kutembea, kukanyaga. Hii Dodoma ilikuwa kama kichaka kipindi hicho, 2002 na 3 ninahamia hapa kama kichaka. Na nilipofika hapa nikaendelea na lile lile kanisa langu. Na nilikubalika sana hapa Dodoma mjini kwenye hilo kanisa langu. Nikapata nafasi nyingi na kupewa mpaka kuwa mwinjilisti kwenye kitengo fulani kulikuwa kunaitwa jimbo, uinjilisti wa jimbo, nikapewa nafasi. Tukawa tunahubiri kwa hizi ndege za mafu kwenda vijijini kuhubiri injili. Lakini nikitokea kwenye dini yangu, nilishaacha tena masuala ya FPCT, nikarudi kwenye dini yangu mimi tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nikaendelea vile, Mungu akawa ananiambia unayofanya sio kazi yangu, sio kazi yangu. Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Baada ya kuwa nimeshupaza shingo sana, kilichotokea sio kitu cha kufurahia. Nafanya biashara, nilipata hasara kubwa. Wakati huo ninasafirisha mbao, natoa Tabora naleta huku. Kwa hiyo behewa lililokuwa lina mbao zangu lilianguka peke yake. Stesheni ya kwanza kutoka Dodoma kama unaenda Tabora inaitwa Zuzu, iliangukia pale stesheni. Kwa hiyo mbao zangu zilivunjika vunjika na baadhi ya mbao za watu. Kwa hiyo nikapoteza msingi, maisha yakaisha, maisha yakawa magumu sana. 2005 hiyo sasa. Kwa hiyo 2005 nikaingia kwenye maisha magumu sana, kwa sababu msingi niliokuwa nategemea na kiburi changu, nilikuwa nimekodisha nyumba kubwa, imeisha. Nikaanza kuishi maisha ya kulima bustani. Na nilikuwa nimeokoka kwenye dini yangu, lakini nikaanza kuishi maisha ya kulima bustani. Sasa kwa sababu gharama ya kulipa maji ni kubwa, ndio maana nasema kuokoka mpaka usimame ni mchakato. Wewe ambaye kuna mahali umekwama, using'ang'anie ulipokwama, inuka, kuna nafasi ya pili tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu ni fundi, nikapata mbinu ya kwenda pale kwenye mita, kufungua mita, kuigeuza. Nikawa nafikiria kugeuza maji ya serikali sio dhambi. Nageuza ile mita, badala ya kwenda hivi inarudisha zile unit zilizotumika asubuhi. Kwa hiyo usiku ninajaza matanki ili kesho nimwagilie, kupunguza makali ya maji kwa ajili ya kumwagilia. Sasa siku hiyo nimefanya, siku ya kwanza nikafurahi sana. Siku ya pili usiku ule nimefanya hivi, nikasikia moto unawaka kifuani. Roho Mtakatifu anaugua ndani yangu. Kwa kuwa ninajua kuugua kwa Roho Mtakatifu, nikamuuliza nini hiki? Akawa ananiambia mwizi, mwizi, mwizi. Usiku kucha naambiwa mwizi. Nimeiba nini? Umeiba maji. Mwizi, mwizi, mwizi. Nikilala kitandani naitwa mwizi, nikilala chini mwizi.
Na hiyo mita uliigeuza ni hiyo hiyo siku moja?
Nilishaanza siku ya kwanza
Hiyo ya kwanza ndo ukalala.
nikafurahi. Sasa ile ya pili nimegeuza tena, naenda kulala, ndo nikaambiwa mwizi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo nikaambiwa umeiba maji. Nikatoka pale, kelele zinapiga huku masikioni, wewe ni mwizi. Nikakimbia, nikaenda kurudisha ile mita sawasawa. Niliingia gharama ya kutubu sana. Kuna watu wanafanya kazi serikalini, wanaweza kuwa wanapata rushwa wakafikiri ni kitu cha kawaida. Ule ni wizi kama wizi mwingine. Mimi nilikuwa nafikiri hii ni maji ya serikali haya. Mimi nikiyatumia sinatumia ya serikali, nalipa kodi na kadhalika. Lakini Mungu aliniambia mwizi, nikaacha. Nikaenda kwenye nyumba nyingine tena, bado naendelea na utumishi. Nikaenda kwenye nyumba nyingine, nikakaa, vijana wakaniambia sasa bwana, tunalipa mita gharama ya kubwa ya umeme. Nikasema tufanyaje? Tutafute fundi akaminye mita ili iwe inasoma kidogo kidogo. Siku hiyo tena nikafanya hivyo. Nikawakubalia. Sasa wenzangu wako wengi, niko peke yangu, ikabidi nikubali. Akasema usiku hiyo tena nikaambiwa mwizi. Nikamwambia sasa Mungu, nitafanyaje? Na hili ni jambo la wengi. Mungu akaniambia hivi, omba hiyo mita ikorofike, ili watu wa TANESCO wakija waione imekorofika, walete nyingine, alafu usikubali tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wokovu ni mchakato, na Mungu kama, ndio maana Biblia inasema hivi, kama sio rehema za Mungu tungeliangamia wote. Lakini kumbuka, nahubiri hapo, lakini naiba umeme. Kuna wachungaji wanahubiri lakini wazinzi. Lakini sio kwamba Mungu amewaacha. Mungu anawafuatilia. Mpaka ukiona mtu ameanguka kabisa, ujue ya kwamba huyo sasa ametiwa ganzi kamili na shetani.
Hakukubali kama
Hakukubali kugeuka. Kwa hiyo nikawa nimemaliza hapo. Sasa nikawa ninalia, ninalia Mungu, maisha magumu haya. Siku nikipata, nikiuza tuta la mboga 3,000. Sasa 3,000 itasaidia nini? Wakati huo na watoto wanasoma, wana maisha, wanataka pesa, wanataka kula. Siku moja unauza 1,500. 1,500 ukiuza hapo, maana yake ni kwamba tayari umeshapata hela ya kilo moja ya unga, umepata maharage wakati mwingine, kwa sababu Chinese na mambo mboga mboga za majani ninazo pale. Nakumbuka siku moja nimeishiwa pesa, ikabidi nitafute mafuta ya nguruwe ambayo yaliletwa kama dawa. Mke wangu alikuwa na shida ya miguu kuuma, wakasema akipaka basi ule moto utaacha. Ya tangu 2003, sasa hapo ni 2005. Hebu unaweza ukafikiria jinsi yalivyokuwa yananuka. Lakini nimesema yakaangie nini zile spinach watoto wale. Nikahangaika nalia namna hiyo, watoto wangu wakashindwa kula. Nikamwambia Mungu, mbona sasa nimekubali kukutumikia lakini bado maisha magumu. Nikafunga siku 40 sikupata majibu. Nikaomba, nikafunga siku 7 kavu sikupata majibu. Naona mambo ndio yanakuwa magumu. Siku wa siku niko bustanini, akaja mdada mmoja. Huyo mdada alipofika akaniambia, wewe unaitwa Kitua? Nikamwambia ndio, mimi naitwa Kitua. Akasema mimi naitwa fulani, natoka Dar es Salaam, lakini nimetumwa na Mungu kwa ajili yako wewe. Nikamwambia unanifahamu mimi wewe? Akasema sikufahamu, lakini nimeelekezwa mpaka hapa. Nikamwambia okay. Tukaingia ndani, nilikuwa nimeuza 2000, 1500, ikabidi nikaendea soda shilingi 250 wakati huo soda. Kachukua 250 nikanunua soda, nikamnunulia na box la biskuti shilingi 100, 200, nikakaa hapa tunakunywa nisikilize. Na mimi naitamani ile soda, lakini sasa sina namna.
hauna namna.
Ile 1500 hii buku hii nimeiacha ili angalau itusaidie kusukuma maisha usiku. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wenzangu waliokuwa marafiki zangu, tunafanya biashara, niliokuwa tunakopeshana pesa, wote wamenitoroka. Hamna hata unaweza kwenda kumwambia naomba pesa fulani akakupa. Nimebakia mimi peke yangu. Kwa hiyo kilichotokea pale, akaniambia, bwana, mimi nimetumwa na Mungu. Mungu ameniambia hivi, ukiendelea kushupaza shingo yako hutafanikiwa na utaishi maisha ya tabu na hatimaye utakufa tena bila kuwa na mimi. Akaniambia mateso unayoyapitia yote ni kwa sababu umekaidi. Nikamwambia Mungu, mbona mimi nafanya kazi yako, nahubiri mikutano, naenda kufundisha semina, nafanya hivi. Akaniambia hiyo sio kazi yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi 2005 hiyo hiyo mwezi wa 10 ndipo Mungu akawa nimechaguliwa kwenda kufundisha chuo kimoja cha Biblia, kufundisha semina kinaitwa St. Phillips, kiko Kongwa, kinafundisha wachungaji pale. Nilipofika pale nikafundisha neno moja, nasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wakati nafundisha ile neno, wachungaji walianguka wakaanza kusujudia Mungu, wakapiga kelele wengine. Nakumbuka kuna mtu mmoja wakati alikuwa ndo amechaguliwa askofu mteule, mpaka naye alianguka chini anatafuta rehema za Mungu. Mungu alionekana kwa kiwango kikubwa. Ndipo usiku wake sasa Mungu akanitokea akaniambia maneno haya, sasa nakupa hichi kitu, fungua Marko sura ya 5 mstari wa 41. Maneno ya Yesu akamwambia yule binti Talitha kumi. Akaniambia hii ndio nguzo na jengo na kanisa langu ambalo nimekupa utakalonitumikia mimi. 2005 hiyo. Kwa hiyo pale pale nikaanza mchakato. Nikaanza kutafuta. Wakati huo yupo rafiki yangu mmoja, tunahangaika kuandika katiba ili tukasajili. Shilingi 1000 ya kufanya printing sina. Lakini tuliendelea, Mungu ni mwema katika mazingira hayo. Japokuwa tufanikiwe, tukatafuta pesa ya usajili, jamaa mmoja akatudhulumu, akatuibia, tukafanya hivi, na mambo yakaendelea hivyo. Mwaka 2006 nikawa nimealikwa kwenda kuhubiri mkutano mmoja kwenye kanisa moja la Anglikana Left Valley hapo Manyoni, Diocese. Nilikuwa nimealikwa na marehemu Askofu Alpha Muhammad. Nilikutana pale na wakina huyu wakina bwana mmoja mwinjilisti alikuwa anaitwa Jamali, mwinjilisti mmoja Jamali, huyu Sheikh Muhammad Mubaraka, huyu nani Hussein Mubaraka huyu, tukakutana nao pale kwenye hiyo. Tulikuwa tumeitwa wote na taasisi moja inaitwa AEA, Anglican Evangelistic Association, ambayo ilikuwa chini ya huyo Alpha Muhammad pamoja na kanisa la Anglikana. Kwa hiyo tulikwenda hapo tukapiga kazi pale. Sasa nilipokuwa nimekwenda pale, zilialikwa kwaya mbalimbali kutoka Kigoma na nini. Sasa mimi nilihubiri ujumbe, lakini nilihubiri na mfano mmoja wa kuhusu chura wanavyosema singai singai. Kwa hiyo wale watu waliupenda huo ushuhuda. Baadaye nilipoondoka tukachukuliana simu nani namba za simu, tukaondoka. Wakanialika mwaka huu 2006 kwenye kipindi cha nini cha Christmas, ili lile wiki la Christmas lote niwe na mkutano pale Kigoma mjini Ujiji, kwenye eneo ambalo ndipo pana misingi ya Uislamu sana. Basi nikawa nimeenda, namshukuru Mungu, nikapiga injili, na ninakumbuka kwamba pale ndipo nilipoona kitu cha ajabu. Nilikuwa nimekaa nimelala kwenye hosteli moja ya Methodisti pale pale Ujiji. Ndipo usiku nikaona kuna kitu kimekuja kikawa kama paka. Nilipokuwa ninaendelea kupambana nacho, alafu kikapotea, kikaja tena kutaka kunivaa, kikapotea, lakini Mungu akanisaidia nikawa nimeshinda. Kwa hiyo pale wakati ninahubiri, kulikuwa kuna watu kutoka kambi za wakimbizi walisikia yale mahubiri yangu wakanipenda, wakasema tunahitaji uje utuhudumie kwenye kambi za wakimbizi. Nikawa nimerudi Dodoma, wakaniletea barua kwamba tunakuita uje kwenye kambi za wakimbizi. Nilipokaa namuuliza Mungu kutafuta kibali, Mungu akasema hiyo ndio kazi niliyokuita. Ndio maana ya neno Talitha Kumi, kuwanyanyua watu waliokata tamaa, watu waliozimia moyo, watu ambao hawahesabiki, wanaodharaulika. Hao ndio nimekuita kwa ajili yao. Kweli. Sasa shida moja kwenye kambi za wakimbizi, inabidi ujitegemee kila kitu. Na mimi kwenye dini yangu hiyo sikuwa na cheo kikubwa sana. Nikawa nimeandika barua, nikamuomba mchungaji wangu akaniidhinishia, nikaenda kwa mkuu wa jimbo, mkuu wa jimbo akanitolea nje, ndio baadaye alikuja kuwa askofu wa dini fulani hapa Dodoma. Nikaenda kwa aliyekuwa msaidizi wa askofu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa injili, akanikubalia. Nikapata hela kama milioni 1.5 hivi, nikachukua vyakula, nikachukua nguo, nikachukua Biblia, nikachukua nini, nikaenda mpaka Kigoma. Nikafika pale, nikatafuta ile kanisa la Ujiji linaitwa David Livingstone Memorial Church la Anglican. Pale kuna kwaya moja, nikaichukua ile kwaya na vyombo vyao ili vinisaidie kuhubiri kule. Nikachukua magari, lakini nikaenda nikatafuta kibali. Kambi za wakimbizi huingii bila vibali, unaingia kwa vibali. Kwa hiyo 2007 nikaenda kule nikapiga injili kwa mara ya kwanza kwenye kambi moja inaitwa Lugufu. Hii njia kama unatoka Kigoma unakuja Uvinza, hapa katikati panaitwa Lugufu. Walikuwa wanakaa wakimbizi wa Kikongomani pale. Nikaenda nikahubiri kweli kabisa, ile injili ilikuwa baraka sana. Nilikwenda mwezi wa 7, baadaye wakaniita tena mwezi wa 10. Nilipoenda mwezi wa 10, Mungu ndo akaniambia, sasa nataka uwafungue watu wangu, ufanye maombi ya kuwafungua hawa watu. Na ile kambi ilikuwa na uchawi na ushirikina haijawahi kuonekana. Unaweza ukalala usiku namna hii, unaona treni inapita ama ndege kabisa, ndege kabisa inapotelea pale kambini. Wakongomani waliopo waliotoka hiyo kambi wanajua watu walikuwa wanauana kuliko maelezo, lakini Mungu alinituma kwenda kuifungua hiyo kambi ili watu wawe huru. Nakumbuka nilienda na mama mmoja alikuwa anaitwa Simtenda, na baadaye huyo mama alikuwa mwanajeshi, alikuja akafa. Lakini mara ya pili nilikwenda na wachungaji fulani vijana wa Anglikana, mmoja alikuwa anaitwa Darius Sudai na mwingine alikuwa anaitwa Isaac Mtemi, ambao baadaye huyu Sudai alienda Marekani, huyu Isaac alikwenda Uingereza akapata na mke wa Uingereza huko, japokuwa sasa amerudi Dodoma, lakini alikwenda akakaa miaka mingi huko Uingereza. Kwa hiyo tulipopiga ile injili, Mungu alifanya matendo makubwa na nikafanya maombi ya kuwafungua. Na wiki hiyo hiyo, baada ya wiki hiyo tayari mambo yakafunguka, watu wakaanza kupata protection, wanakwenda Marekani, wanaenda nchi za nje, wengine wakaamua kurudi kwao, wakaanza kurudi kwao, wakaanza kurudi kwao. Na baada ya muda mfupi 2009 ile kambi ikawa Imefungwa, wakahamishiwa Nyarugusu, na wengine sasa wakaenda wamepelekwa pale panaitwa kwenye ambapo sasa hivi pana kambi ya jeshi la kujenga taifa, panaitwa Kanembwa. Ndipo walikuwa wamewekwa wale ambao wanataka kusafirishwa kwenda Ulaya. Wakongomani popote walipo waliotoka hizo kambi watakuwa wanakumbuka injili nilizozipeleka kule zimekuwa sababu na baraka ya kuwafungua kwenda nchi mbalimbali duniani. Ni wengi sana wameenda huko. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, lakini wengine walirudi Kenya, walirudi kwao na baadaye waliniita kule Kongo nikafanya injili na kadhalika. Kwa hiyo tangu mwaka 2007 Mungu alinipa hiyo kazi ya kuhubiri kambi za wakimbizi kila mwaka mpaka 2019. Baada ya corona ndipo nilipo sijaenda tena mpaka leo, lakini kila mwaka nilikuwa nimepewa hiyo kazi ya kwenda kuhubiri. Nimehubiri Nyarugusu, nimehubiri pale Kanembwa, nimehubiri makambi kama vile Mkugwa, sijui Mtendeni na kadhalika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huo ndio ulianza sasa injili hiyo na Talitha Kumi. Natembea na Talitha Kumi, lakini kwenda kwenye hizo kambi za wakimbizi na kufanya mikutano mingine kuandaa huko. Lakini nilikuwa nimeng'ang'ana na ile dini yangu. Nakumbuka nilikuwa ninatembea, ninaitwa kwa mikutano kama kule Kahama, Mwanza na sehemu nyingine. Nilikuwa naenda nahubiri sana. Na namshukuru Mungu katika hizo injili Mungu alinipa kunyanyua vipawa vya watu wengi sana ambao leo Mungu anawatumia kwa kiwango kikubwa. Na wengine wako humu Promover. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupitia hizo mikutano Mungu alinipa watu ambao walikuwa wamedharaulika, wamechokwa, wamekataliwa, lakini nilikaa nao. Mungu alinipa kuwatunza, aliniwezesha kuwasaidia. Wengine leo ni maaskofu wakubwa wa dini, wengine leo ni wachungaji wakubwa wa dini, wengine walikuwa Waislamu wavuta bangi, lakini Mungu akawafanya waweze kuwa watu wazuri na mpaka leo wanamtumikia Mungu.
Amen. Amen.
Na kumbuka kule nilisema nilipopata maono kwa mara ya kwanza, Mungu aliniambia amenipa magari mabovu. Ukweli hicho kitu nimekiona hata hapa kanisani ninapohudumu. Mungu anawaleta watu wengine ambao huwezi kuamini, lakini wakifika pale, sio mimi ninaowafanya vile, lakini ile neema wanayoikuta pale wanashangaa wamebadilika, na hatimaye wanakuwa watu wazuri ambao ni matumaini na wanaifanya kazi ya Mungu kwa moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi, baada ya kuendelea hivyo, mwaka 2011 nilikuwa nimeita tena maombi kama nilivyosema, huwa naita maombi ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Nikawaita watu kutoka Kahama, wale watoto wangu wa kiroho na kadhalika na kadhalika. Kuna watu watoto wangu wengine wa kiroho walizaliwa, Mungu alinipa mafunuo hayo na maono nikiwa Burundi, ambao baadaye Mungu nikuja kuwafuata kule Kahama, Mungu akanifundisha namna ya kuwasaidia wakakua, na leo ni watumishi Mungu anawatumia kwa kiwango cha juu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nikawa nimewaita watoto wangu mbalimbali kutoka Tanzania hii, kutoka Tanga na kadhalika, wakaja tukaomba, tukaomba, tukaomba. Mungu akaniambia sasa nataka uanze kazi yangu rasmi. Lakini nilikutana na changamoto. Mimi kwenye hiyo dini yangu kuna watu wakubwa wako kwenye hiyo dini na wanafahamu nilikuwa na wito wa kumtumikia Mungu tangu nikiwa mtoto. Kwa hiyo hawa watu walitengeneza mazingira, na nilisema kwenye ushuhuda wa kwanza mwaka 92, ambaye ni askofu wa Zanzibar sasa anaitwa Michael Hafizi wa kanisa la Anglikana, alitaka kunipeleka kwa Askofu John Ramadhani ili niende nikasome St. Mark's niwe mchungaji. Mungu akalifuta lile jambo. Sasa mwaka 2009 tena yupo mtu ambaye tumeoa familia moja. Yeye kaoa mkubwa, mimi nikaoa yule anayefuatana naye. Ni mtu mkubwa kwenye diocese ya Mashariki na Pwani, Dar es Salaam, wa kanisa fulani. Kwa hiyo alikuwa wakati huo anakaimu katibu mkuu. Akaja akaniambia, bwana Kitua wetu tulisoma wote Moshi na kufahamu na hivi na hivi, sasa twende. Na mimi nikavutika, nikaenda. Nikafika mpaka kule nikafanywa interview. Maaskofu wakuu walikuwepo wa hiyo dini, wakuu wa majimbo walikuwepo, na baadhi ya watumishi ambao wa hiyo dini sasa hivi wanawika tulikuwa nao kwenye hiyo interview. Kwa hiyo nikakubalika sana, wakasema hawa watu ndio tunaowataka. Wakaniambia hivi, zile vyeti vyangu vinaonyesha mimi nimesoma masomo ya ufundi mpaka ngazi ya FTC. Unaona? Kwa hiyo wakawa wamesema kwamba watanipa na kazi nikasimamia shule moja ya seminari ya kwao iko huko maeneo ya Kisarawe. Lakini niende kusoma. Alafu nikija watanipeleka kwenye usharika mmoja wa watu wazito mahali ambapo matatizo yangu hayatakuwepo tena.
Lakini nikakubali. Nilipokuwa narudi njiani, njia nzima Mungu ananiambia, ni nani amekwambia uende huko? Ni kwa nini unakwenda huko? Je, nimekutuma mimi? Nikamwambia Mungu, si kazi yako ndo nataka niifanye kwa ufahamu zaidi. Akaniambia no, kwa wakati wangu utakwenda nilikokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikarudi. Sasa taarifa zimeshaenea kwa ndugu za mke wangu, kwa ndugu zangu kwamba huyu jamaa sasa anakwenda Makumira, atakuwa mtu fulani na kadhalika, na pesa zimeshalipwa. Alafu Mungu ananiambia hapana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine utumishi wa Mungu na wito ni kuchagua maamuzi magumu ambayo yanampendeza Mungu kuliko ni maamuzi rahisi yanayopendeza wanadamu. Kwa hiyo ilipofika hapo, namshukuru Mungu, baba yangu alikuwa bado yuko hai. Nikamwambia na baba, akaniambia sikiliza mwanangu, fuata kile ambacho unaamini moyoni mwako ndio sahihi. Watu watapiga kelele, lakini hatimaye kelele zao zitanyamaza. Utateseka sana kwa maneno mengi, kwa sababu watu wengi wanaangalia vinavyopita, hawaangalie vile ambavyo Mungu amevikusudia. Nikatii, basi nikamwambia sitaenda. Ile ikawa nikaonekana mjinga, nilionekana kama katakataka fulani amekata. Na hao ndugu zangu baadhi ambao wako kwenye hiyo dini wamepewa magari, wana magari makubwa, wana viwanja wamepewa kule Dar es Salaam, wana maisha mazuri. Kwa hiyo mimi nilionekana nitakuwa masikini kwa sababu nimechagua masikini kwa upumbavu. Nikaendelea kusimama, ndipo Mungu akaniambia sasa, ile 2011 Mungu akaniambia sasa nataka uifanye kazi niliyokuitia kwa uhalisia wake. Kwa hiyo nikawaita watu wale, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Tulipoomba ndipo Mungu akaniambia fulani utakaa naye, fulani utakaa naye kwa ajili ya hiyo kazi niliyokuitia, ili wakusaidie kuifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu niliokaa nao walikuwa bado mabinti hata hawajaolewa, wadogo kabisa. Nikakaa nao nyumbani kwangu, tukaendelea kwenda kufanya maombi, na wamekutana na kasheshe. Wakati mwingine tunaenda kwenye maombi, nyumba tumepanga, mama mwenye nyumba anakuja kuonyesha watu mahali pa kukaa ili wapange wakati vyombo vyangu vimo. Wale watu watoto wangu wanalia, wanasema jamani, jamani, Mungu sasa vipi? Mungu nikimuuliza anasema songa mbele. Tukaendelea, tukaendelea, tukaanza, tukaja kwenye huu mlima. Ili Mungu atupe maelekezo, tulikuja kwenye huu mlima pale ambapo mmeona yale mahema, ndipo tulipoanzia pale. Tulifunga siku 3 nikiwa na watoto wangu wawili. Huyo mtu sasa hivi na mume wake wote ni watumishi wa Mungu. Wakati walikuwa hawajaoana, tukaja nao, nikaja na mke wangu na mtoto mmoja mdogo na mwingine anayefuatia.
Wakati huo mmeshafungua, mmeshapata huduma kuwa rasmi Talitha Kumi,
Tumeshapata rasmi kwa maana ya rohoni, lakini sio kiserikali ya official.
lakini bado hamjaanza, lakini mlikuwa mmeshaanza taratibu za huduma pia.
Taratibu za huduma zilikuwa zimeanza kwa njia ya kuwa na mahali pa kuomba na kuwahudumia watu kama fellowship. Nilikuwa pale, nilikuwa nakaa karibu na chuo cha St. John. Kwa hiyo pale chuo cha St. John nilikuwa nina baraza moja kubwa. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanafuata huduma pale ndani. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wengi na Mungu alikuwa anawafungua sana kuanzia mwaka 2007 mpaka hiyo 2011 walikuwa wanakuja kwa ndani. Kwa hiyo wengine sasa hivi ni madokta, wengine ni maprofesa ambao nilikuwa nawahudumia pale ndani. Wengine wanafundisha Makumira na sehemu nyingine mbalimbali. Nilikuwa nawahudumia pale ndani. Sasa ndipo Mungu anasema sasa sio huduma ya ndani ya nyumba, nataka uanze huduma ya hadharani. Sasa kumbuka, nilikuwa bado kwenye hiyo dini. Ninatokaje? Mazoea ni adui mmoja hatari sana kwenye maisha ya mtu. Mpaka Mungu alitumia nguvu moja, akaniambia chagua mambo matatu. Je, unataka nipitishe njaa kwenye nyumba yako miezi 6? Au ugonjwa juu yako mwezi mmoja? Au aibu? Au kufanya kazi yangu? Nikamwambia Mungu niko tayari, nitafanya kazi yako. Kwa hiyo kweli Mungu akanisaidia, ndio tukaja kwenye mlima huu kuomba. Tulikaa hapa, hapa ili lilikuwa pori kabisa. Nakumbuka tulikuwa tumekaa mahali fisi wanapita. Fisi walikuwa wanapita, chui walikuwa tuko na mwanangu mmoja wa kike na mme wake. Tuko usiku tumelala, tumefunga bila kula bila kunywa. Tunaomba. Ndipo Mungu akanipa maelekezo yote ya jinsi huduma na kanisa la Talitha Kumi linavyotakiwa kuwa. Tukatoka pale, akaniambia na eneo la kwenda kuanzishia kazi. Mwanzoni aliniambia anza, akili yangu ilikuwa ya kipumbavu sana.
Kwa kuwa nilikuwa na upako, watu wanafunguliwa magonjwa na kadhalika, nikafikiri kwamba nikitafuta popote tu nitapata, watu watakuja. Nikaenda kutafuta eneo mjini, katikati ya mji, nikaambiwa lile jengo kwa mwezi 700,000. Sababu nilikuwa na ile upako wa imani kwamba nitapata. Tukaingia kufunga na kuomba, tukaandika barua. Akaja rafiki yangu mmoja, yeye ana asili ya Kongo, tukaandika barua kuwaandikia wale angalau niliowahudumiaga huko zamani, ili angalau watusaidie kupata hizo pesa za kuanzishia. Hatukupata pesa hata. Yupo tu mzee mmoja alikuwa ni mchungaji, niliwahi kumhudumia naye kambi ya Lugufu, alikuwa yuko Marekani, ndio aliniletea $400 ambayo kwa wakati huo exchange rate ilikuwa 1500. Nikapata 600,000, nikanunua meza moja, nikanunua viti 40 vyeupe, nikanunua, nikatengeneza na mimbari ya kuhubiria, nikanunua na vitambaa vya kutandika kuficha ukuta kwenye hilo eneo ambalo ilikuwa ni gofu. Ni nyumba ya mtu haijaisha, lakini imeezekwa. Lakini hiyo nyumba kasheshe yake nyingine, kwa kuwa ilikuwa haina mlango, ilikuwa ni nyumba ya mbwa. Mbwa walikuwa wanajazana mle. Kwa hiyo kulikuwa kuna viroboto hujawahi kuona. Lakini Mungu ndo ametuambia nendeni mkaanze hapo huduma. Haina madirisha wala milango. Tukafika pale, tukapalilia. Siku tunapalilia lile eneo ilikuwa pana nguvu za giza hujawahi kuona. Tunapalilia, tumemaliza, tumeenda nyumbani. Mwanangu mmoja ambaye sasa hivi ni mtumishi wa Mungu naye akakutana na hataki isiyo ya kawaida. Akawa ananyanyuliwa kwenye kitanda mpaka juu namna hii, anavutwa. Baadaye ya kusema Yesu alisema Baba, Baba. Mimi nikatoka, tukaenda tukaomba, hiyo hali ikaisha. Pale palikuwa na vita, tulidumu kuomba pale kuliko maelezo, na Mungu baadaye akaliponya lile eneo, tukaanza kazi pale. Mwanzoni wakati tunafungua walikuja watu wakajaa, nikasema kama ni upako ndio huu. Lakini baadaye nikaanza kuitwa muasi, watu wote wakasambaa pa. Tukabakia mimi na watoto wangu watatu wa kiroho na mke wangu basi. Ndio baadaye watu wakaanza kuja mmoja mmoja. Ilikuwa hatari. Sadaka kwa wiki kwenye vipindi vya katikati shilingi 700, 2000, na watoto na mke nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Ilikuwa sio kazi rahisi. Kama sio wito unaweza ukakimbia. Lakini Mungu kwa neema yake alitusaidia sana, tukaendelea hivyo taratibu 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 mpaka hivi ambavyo leo tupo. Lakini katika hiyo safari ya kuja huku, ya kuendelea na hiyo safari katika huduma hii ya Talitha Kumi, lile jengo tulipoingia pale, nikiacha kusema hichi, inawezekana kuna mtu umekwama hapo ukashindwa kujua kwamba bado neema ya Mungu ipo hata katika magumu. Sasa vile viroboto nilikuwa na 14,000 tu, nikaenda kununua dawa, nikamtafuta mtu mmoja rafiki yangu watu wa fumigation, akaniambia kwenda kupuliza ile jengo panatakiwa 100,000. Mimi sina, lakini ukitaka nikusaidie dawa, akanielekeza dawa, nikaenda kununua, akanipa dasolo. Kupuliza ile dawa ikawa ni kama tone ndani ya bahari. Wale viroboto ndio wakazidi. Nikaenda nikamfuata mwenyewe ambaye sasa hivi ni marehemu. Nikamwambia, ndugu yangu, ni kweli umenipa pale, lakini pana viroboto hujawahi kuona. Akacheka, akanicheka, na alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anapenda sana mambo ya utani. Akaniambia katafute fumigation. Nikaenda nikamtafuta huyo mtu, akasema bei, nikamwambia 160,000, akatoa 160,000, ikapuliziwa lile. Lakini sasa bado milango itakuwa wazi, mbwa wataingia. Yule baba kweli ni mtu, Mungu ambariki sana, ni marehemu sasa hivi. Akaenda akachukua bageti, akatuwekea geti la mbele na nyuma. Tukawa sasa tukimaliza tunabeba vitu kupeleka kwake. Akatuambia hapana, akachonga mlango akaweka mwe, mnaweka vitu vyenu pale. Tukaanza kuomba pale usiku na mchana. Kuna baridi, kuna mbu, pako wazi, panatisha, lakini kuna grili. Bwana akatusaidia tukaendelea, na hatimaye tukahamia hapa ambapo tupo, tukaanzia eneo hilo la pili hapo, na Mungu akatusaidia tukafika hapa tulipo. Kazi ya injili sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiria, ni kazi ngumu sana. Na katika utumishi wangu huu wa kusaidia na kuombea watu, Mungu amenifundisha vitu vingi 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 vingi. Na nakumbuka mwaka 2010 nilikuwa nimeenda kuhubiri mkutano pale Kahama. Nilikuwa nahubiri mimi, alikuwa mwimbaji nani, mtumishi wa Mungu Boni Maitege pamoja na Joseph Nyuki. Hao ndio walikuwa wanaimba, mimi nilikuwa nahubiri.
Katika ile nilikuwa nahubiri mimi na mtu mmoja anaitwa Joseph Masanja. Yeye tulikuwa tunahubiri, yeye anafundisha semina na mimi nafundisha semina na kuhubiri. Ndipo akaokoka mtu mmoja aliyekuwa mchawi, ambaye hii kuzimu wanayosema watu wameenda kiroho, yeye alienda live kwa mwili wake huu pale Kahama. Kijana mdogo sana. Yeye alikuwa ni fundi cherehani. Kwa hiyo baada ya kufanya deliverance pale, ndipo Mungu akamfungua, akaambiwa aje atuambie mambo aliyokutana nayo. Kwa hiyo tulipokwenda pale alikuwa ana sehemu yake ya kushonea imeitwa Kidahwe Tailoring Mat. Tailoring Mat Kidahwe. Yaani huyo jamaa ametoka Kidahwe. Kidahwe ni mahali ambapo pana kona, penye maunganiko. Hii njia inaenda Uvinza inatoka Kigoma mjini, na hii inatoka Kasulu inaenda Kigoma mjini. Panaitwa Kidahwe. Kwa hiyo alikuwa ametoka pale. Lakini anasema yeye siku moja wakati anaendelea na kushona, alikuja mtu mmoja anayejiita askofu. Wakati anakuja yule mtu akapita pale akaona lile jina Kidahwe. Akawauliza, nyinyi mnatoka Kidahwe? Akasema ndio tunatoka Kidahwe. Akasema, nawapenda sana watu wa Kidahwe. Mimi asili yangu ni Mkongo. Na kulikuwa kuna ndugu zangu wako kwenye kambi ya Lugufu. Na kwa sababu wako kwenye kambi ya Lugufu pale, nilikuwa nakuja Kidahwe kwa maana ya kuja kustarehe. Kwa hiyo watu wa Kidahwe wazuri, lakini mimi ninaweza kuwasaidia. Akamwambia, unaweza kutusaidiaje? Akamwambia, mimi naweza kuwasaidia, kuwafanyia. Akatajiwa watu wazuri wenye pesa nyingi pale Kahama, lakini ambao wamesaidiwa na huyo baba askofu. Anajiita baba askofu, lakini sio askofu wa kanisa, ni mchawi mmoja mshirikina. Kwa hiyo huyu bwana akawashawishi wale watoto. Sasa yule tajiri aliyekuja naye pale ambaye anamnyenyekea pale Kahama alikuwa anaogopwa. Wanamuogopa kwa fedha, ana pesa na nini, ana mambo mengi, lakini yeye anaona yule bwana anamnyenyekea. Akauza hivi, akasema huyu bwana mimi ndio niliyomsaidia, na nyinyi mkitaka nitawasaidia. Kwa hiyo akamwambia utatusaidiaje? Akamwambia jambo la kwanza, kuna njia tatu za kukusaidia uwe mafanikio. Nataka nikulete jinsi watu wanavyoingia kwenye mikataba ya kutumikia Mungu wakiwa na maagano ya kuzimu. Akanambia hivi, akasema yule kijana hivi, bwana, njia ya kwanza ni njia ya mizimu. Pale Kahama kuna kabwawa fulani hivi kako upande huu. Kama unakuja kutoka Kigoma, kako upande huu pale kuna kabwawa. Akanambia twendeni pale kwenye bwawa. Akasema tutakachofanya, nyinyi mko wawili, itabidi tuite mizimu 8. Yaani wewe upande wa baba yako miwili, yani babu yako mzaa baba yake na mke wake, na baba yako mzaa baba yake na mama yake. Hivyo hivyo. Kwa hiyo mizimu ile 8 tukiita, tutaiambia iwapeni pesa. Kwa hiyo kuna pesa watu wanazopewa kupitia mizimu. Kwa hiyo tukiambia ipewe pesa, itawapa pesa. Sasa kweli wanasema wakaenda wakavalishwa visepe, wakaenda mpaka pale. Wakati sasa inaitwa ile mizimu, ikaja mizimu 7, wanane haukuja. Kwa nini haukuja? Yule mama ambaye aliitwa nafsi yake alikuwa akaokoka. Kwa hiyo huo mpango ukawa umekufa kwamba kwa njia ya mizimu hamwezi kupata pesa. Kwa hiyo wale watoto wameshashikwa na tamaa ya pesa, wakasema sasa tufanyaje? Tufanyaje? Akamwambia sasa tutaangalia njia nyingine. Ikabidi sasa hiyo njia nyingine wawe wanaenda pale kila saa 6 usiku mpaka saa 9 kwenye hilo bwawa, pale kwenye lile bwawa wakae wafundishwe namna ya kwenda kuzimu. Wakati huo tayari huyo yule tajiri wa pale na huyo askofu wanakwenda naye pale. Wakifika pale, kwa hiyo walifundishwa wakapewa namba. Kumbe kwenda kuzimu kuna namba watu wanapewa wengine. Mmoja alipewa 055, mwingine alipewa 065, mwingine alipewa 045. Namba zisizogawanyika kwa pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wakafundishwa, wakawa wanaenda pale kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Ikafika baada ya miezi mitatu, kila siku miezi 3, kuanzia saa 6:30 mpaka saa 10 wanafundishwa. Kwa hiyo alikuwa anakuja huyu anaitwa jini jemedari tamaa. Anakaa anaitwa no, sio jemedari, anaitwa alikuwa anamuita Lucifer.
Kwa hiyo alikuwa anakuja yeye anakaa kwenye maji, kuna nyanyuka kitiafua wanakaa pembeni ya maji. Kwa hiyo anawafundisha namna ya kuingia, anawaambia chukueni Biblia, ulizeni mstari wowote kwenye Biblia. Kwa hiyo wanauliza mistari pale, anawajibu kiasi cha kwamba walikuwa hawajawahi kufundishwa kanisani kwao. Kwa hiyo watu wakifikiri shetani hajui Biblia, sio kweli. Anaijua kwa namna ambavyo sisi hatuwezi kufikiri, isipokuwa ule uhalisia wa kuishi kama Biblia inavyotaka na lile jina la Yesu Kristo aliko ndani yao. Hicho ndicho tumemshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho tumemshinda shetani, jina la Yesu. Na ndio maana ambao wanafanya vitu feki hawataji jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu limekirimiwa uwezo kupita majina yote. Kwa hiyo wakawa wanajibiwa mistari, wakaambiwa kwa nini Wakristo hawapati hela? Wakaanza kufundishwa ni kwa nini Wakristo hawapati hela. Akasema Wakristo hawapati pesa kwa sababu hii. Sisi katika serikali yetu na mfumo wetu kuna roho, kuna mapepo yetu, kuna watu wetu watano ambao wanakaa juu ya anga. Kuna anaitwa, wanasema kwa jina la kule, anaitwa Mama Chilenzi Walumbe. Huyo ndio malkia wa angani. Ukisoma watu wanaosoma ufunuo wanamfahamu huyo mama anaitwa nani. Lakini kuna jini linaitwa, kuna mtu anaitwa Jemedari Tamaa. Kuna mwingine anaitwa Pompidou. Kwa hiyo yako yamekaa, yule anakaa katikati na pande nne. Kwa hiyo maombi yoyote ya watakatifu hawa wa kawaida ambao hawataki kuzama na kutumia mamlaka na kujua siri ya kufungua, hayapiti kuleta uchumi hata ufanyeje. Bwana Yesu atusaidie sana, mpaka ujue maarifa ya kufungua. Baada ya hapo yule kijana anasema wakaja sasa wakaingia. Walikuwa wameingia, walikuwa wamesimama, ametangulia yule askofu, akaja yule mtu maarufu pale Kahama, akaja yeye yule kijana mwenye 45, akaja mwenye 55 na 65. Akasema mtakapoingia huko kuna masharti. Jambo la kwanza, mkitumbukia tu kutakuja vitisho, msikubali kugeuka nyuma wala kuogopa. Mtakapoenda mtakuta kuna ngome. Watu wataanza kuwaita kwa majina yenu, watakuita kabisa, wewe fulani, wewe unaenda wapi huko fulani, usigeuke. Mtakapokwenda mtakuta kuna pesa za kila aina, alafu zimezungukwa na joka. Zimezungukwa na nini? Na joka. Msizichukue. Ingieni mbele, mtakuta bahari pana reception, kaeni pale. Kwa hiyo wakaenda wakapita, kweli waliitwa majina yao, waliambiwa jamani, msiende huko, mnaenda kufanya mambo mabaya, jamani jamani, wale watu wa kuzimu kule. Wakaenda wakakaa kwenye ile reception. Kwa hiyo mlango ukafunguka, akaingia wa kwanza. Aliingia wa kwanza Dedani. Alipoingia huyo Dedani wa kwanza, alipoingia wa kwanza akafika pale akakuta ni mtu mzuri tu. Akamwambia wewe unataka mali? Ana kafimbo. Mbee, uko tayari? Akasema niko tayari. Umejipanga? Nimejipanga. Akaambiwa unataka kabisa eh? Akaambia okay, sisi hatuna masharti magumu. Si mmeziona zile mali pale nyingi? Madhahabu mmeona eh. Pesa mmeona eh. Unataka ngapi? Akasema nataka bilioni 1. Akaambia hicho kitu chepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Akagonga akakwela kifimbo, ikatokea screen kubwa. Sasa ile screen ilipotokea, wao wako sita na baba yao na mama yao. Ikatokea picha kama familia nzima pamoja na wao na baba yao na mama yao na ndugu zake wote. Alafu alipo akasema umewaona hawa? Unawajua eh? Nani? Sema huyu baba, huyu mama, huyu dada yangu, huyu nani nani. Akasema sasa sikiliza. Unataka pesa kweli eh? Akachukua akasema tunamtaka huyu. Tunamtaka huyu. Sasa yule kijana anasema hivi, yule ndio dada yao aliyoachana na mume wake yuko nyumbani, ambaye ndugu zake wote wanapotoka huku na kule wanampelekea pesa yeye ili awasaidie wazazi wake wazee maisha yao. Lakini kilichotokea ni kitu cha ajabu sana. Yule kijana anasema nikashikwa na mfadhaiko, sikukubali wala sikukataa. Kwa hiyo nikakaa kama dakika 5 hivi, akaniambia toka nje. Nikatoka. Na mdogo wangu naye akaenda, naye ikatokea akashindwa kuchagua. Akaambia yule wa pili alipofika mahali, kumbe yeye alichagua. Alipochagua yeye hakutoka pale walipokuwa wenzake, alipotokea yeye anajua. Akatoka akaenda zake. Sasa wakawa wanajiuliza tutatokaje huku tulikokuwa? Wale waliokwenda nao wameshatoka. Wakaja kushangaa. Ukiwa unatoka Kahama unaenda Kigoma, kuna mlima fulani unaita kwa Wajapani, kuna tanki la maji, kuna mlima limechorwa headaches sijui nini. Anasema pale ndipo walipokuja wakatoka, wakajikuta wako pale.
Walipotoka pale ikabidi sasa wako uchi saa 8 za usiku. Ikabidi sasa waanze kutembea, na walikuwa waimba kwaya kwenye hilo kanisa, waanze kutembea kwenda kwa yule bosi mkubwa pale, kwa sababu ndipo walipoacha vitu vyao na nguo zao, ndipo safari ilipoanzia kwenda huko kuzimu. Wakachukua pale wakaondoka. Sasa wameenda kazini, kesho yake kwenye saa 4 hivi akamwona yule askofu na yule jamaa anakuja pale. Akamwambia, mbona mko hivi vipi? Nini? Hakujatokea issue yoyote? Akamwambia, issue gani? Hakuna habari yoyote mliosikia? Akasema hakuna habari yoyote. Wakaenda tena, wakaja tena, hamjasikia? Hamna. Akasema yule askofu akasema haijawahi kutokea watu aende kule kuzimu arudi awe anasema, lakini pia kusitokee chochote kule kwao. Kwa hiyo wale vijana hawakupata matatizo, lakini yule mwenzao yeye kikawaka, kwa sababu kumbe alikuwa amemtoa mtoto wake wa pekee wa kike pale Kahama. Yule bwana baada ya mwezi mmoja akaenda Dar es Salaam, akarudi na fuso 9. Fuso 9, lakini kwenye saa 8 wakafuatwa kwamba twendeni mwenzetu kapata msiba, wakaenda kuzika yule kijana mtoto wake, akapata utajiri huo. Lakini yule askofu akamwambia, mimi jamani nawapenda sana nyinyi, sitaki muone maisha yenu ya hivyo hivi. Ile imeshindikana, sasa nawapa njia nyingine ya kupata pesa. Niwape njia ya kupata pesa. Itakuwaje? Akamwambia sasa mnachotakiwa mwende Nsimbo. Nsimbo ni sehemu moja ya Kigoma huko. Nsimbo panaitwa Nsimbo. Kunaonekana kuna washirika. Sasa kule mtaenda mtachukua mafuta ya watu. Yale mafuta ya watu mtayajuaje? Mtayakuta kwenye vichupa vya penicillin. Vile vichupa vya penicillin ukitaka kujua kwamba ni ya mtu, chukua kijiti, ukiingiza hivi, ukitoa pale ambapo mafuta yailishia, huwezi kuona. Hujui hayo ni mafuta ya mtu. Alafu mtayapeleka wapi? Mtayapeleka Makete. Kule tutawaandaa watu watayanunua kila kachupa kwa shilingi milioni 700. Yule kijana akauza cherehani, akauza, lakini kule yalikuwa yanauzwa milioni 2. Ili apate milioni 2 akanunua akapata milioni 700. Zile pesa hazikufika na hawakuyafanikiwa. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kuna mambo mengi ya ajabu. Baadaye hawa vijana tena wakachukuliwa, wakaambiwa wapate pesa kwa njia ya makaburini. Kwenda kule makaburini, walichoambiwa kwanza wawe waoge siku ya kwenda, waoge mara 7. Kwa hiyo jamaa anasema alioga mara 7, wakapelekwa na makaburi mamo fulani hivi yako kwenye hii njia ambako kuna kanisa fulani liko karibu na kanisa fulani la mchungaji mmoja anaitwa mchungaji Kagoma. Kuna makaburi pale Kahama. Sasa pale walienda kuchagua kaburi. Walipofika pale sasa, walipofika kwenye ile kaburi, yule bwana akalizunguka, ilikuwa mchana saa 8. Sasa walipotazama hivi wakamuona kiongozi wao wa kwaya anakuja kutoka hivi. Wakawa wanajificha. Yule jamaa akamwambia, msijifiche nyinyi, ngojeni muone. Yule bwana akaenda mpaka kuna njia inapita kwenye hayo makaburi, akaenda akamwekea mguu hivi. Yule jamaa akaja akajigonga kwenye mguu, puu, akaanguka, akajikunguta, kutazama wapi pana nini, hakuna. Akajigonga tena. Alafu jamaa wakacheka, wakarudi kabisa, sikilizeni. Kwa hiyo wakaambiwa ili kuingia humu ndani, wakaongozwa sala ya kuzimu. Semeni Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu. Hii wakaambiwa mkifika huko chini mtakuta vitu vifuatavyo. Mtakuta shoka, mtakuta jembe, utakuta Biblia au Korani, alafu utakuta na mwanamke au mwanamume. Ukiwa mwanamume utakuta mwanamke, ukiwa mwanamke unakuta mwanamume. Sasa wewe unachagua kile unachotaka. Ukichukua shoka, maana yake utakuwa mganga wa kienyeji asiye wa kawaida. Kidogo ukifika mahali watu watakuja kwa mamilioni. Ukichukua jembe unalima kidogo, mazao utakayopata sio ya kawaida. Ukichukua ile Biblia ina upako usio wa kawaida, kiasi cha kwamba ile Biblia unatakiwa uende nayo kila mahali. Ile Biblia watu wakiiona wanaiona ni Biblia, lakini imeandikwa kinyume. Na ndio maana kuna watumishi wengine hawaachani na Biblia. Nyinyi mnafikiri ni utakatifu. Sio utakatifu, ni Biblia za maagano za kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na tahadhari kubwa sana, watu wa Mungu. Haya mazingira na maisha sio ya kawaida. Kwa hiyo hapo ukitoka na upako wa kuzimu, kanisa siku mbili limejaa watu, lakini sio wa Mungu. Lakini sio wa nani? Wa Mungu. Ukianza kuhubiri habari ya Injili unakuta wote wamelala. Ukianza kutoa unabii, chukua gari, chukua mke, chukua, watu wote wanashangilia. Chunga sana.
Ni wakati wa hatari, watu wengi wamekamatika katika hivyo. Na hii Mungu amenisaidia kukutana na watu wengi na niliwasaidia waliokamatwa na vifungo hivyo vya kwenda kwa wachawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika hizi huduma za kufungua watu, hapa Dodoma alikuja mtu mmoja alikuwa anafanya biashara ya kuku. Yeye alikuwa anasafirisha kuku magari matatu, manne, matano na zinaisha. Huyu mtu akawa amechoka. Alipata huo uchawi kule wapi? Kongo. Alifika kule Kongo kutafuta huo uchawi. Kwa nini nasema haya? Alinishuhudia baada ya kumfanyia maombi. Alienda Kongo kule na mwenzake, lakini alipopewa masharti akaambiwa nenda utakachokuta chochote kibebe. Akaenda akakuta mzoga wa mtoto umeoza, akauweka kwenye begi akaja nao. Alipofika kuubeba kwa mganga, yule mwenzake alikataa, mwenzake akafukuzwa, akaondoka, akaambiwa kaa hapa. Akakaa pale akafanyiwa uganga, akaambiwa sasa chukua pesa kanunue bukta. Akaenda kununua bukta, ile bukta ikafanywa ushirikina, ikafungwa mahirizi. Akaambiwa sasa sharti ni kwamba hii bukta usiivue wala usiifue. Bukta hiyo. Ile bukta wakati huo anakuja tunamwombea, alipoivua ukiisimamisha hivi inasimama kwa uchafu, kwa sababu ilikuwa tayari ameshakuwa nayo karibuni miaka 7. Inasimama. Lakini jamaa ana pesa, ana nyumba 4 Dar es Salaam, ana nyumba 3 Dodoma, kwao ni Singida, ana nyumba 6, hajaoa. Na lile begi ambalo alipochukulia yule maiti likageuza zile maiti baadaye ikageuka pesa. Kwa hiyo ndio mtaji wake, na pesa zote anazopata hawekagi benki, anaweka mle. Kwa hiyo watu wengi kwa sababu ya tamaa wanafungwa na mateso. Tukamfanyia maombi, sasa sijui ameenda wapi, sijamuona tena na wala habari zake sijasikia. Lakini alikuwa akileta kuku zake Dodoma zinaanza kuisha. Akipeleka Dar es Salaam kuku zinaisha. Lakini shida, lile gari ambalo atapanda yule dereva anakashesha, kwa sababu ile nguo ina miaka 7 haijafuliwa, inanuka kweli kweli, na yeye ameambiwa asivue. Kwa hiyo utajiri wa kuzimu jamani ni wa mateso. Usikubali kukubali na kuridhika kwenda huko, tumwamini Yesu. Kwa hiyo wito wangu ukafikia hapo, mpaka sasa naendelea kumtumikia Mungu, ninaendelea kuhubiri kwenye kambi za wakimbizi, naendelea kufundisha watu. Mungu amenipa neema mbalimbali za kuwasaidia watu. Mungu amenipa vipawa mbalimbali vya kujua shida za watu, lakini Mungu amenipa neema pia ya kujua mambo yanayokuja, lakini mimi sijaambiwa niseme. Mungu ananipa vitu sijaambiwa niseme. Lakini vile anavyonipa juu ya kuwasaidia watu, ninawasaidia kwa namna anavyotaka sawa sana Mungu. Lakini siri kubwa watu wa Mungu iko kwenye maombi. Kwenye maombi tunakutana na mapambano mazito. Kama ule mchirizi mliouona ni joka ambalo lilipita kubwa, mimi nililiona kubwa. Kipindi hicho ndo tumetoka tu Kenya mwezi ule wa 4 mwanzoni. Kubwa, joka kubwa limepita katikati pale. Tumetengeneza kuna hema hivi, watu ambao hawako zamu usiku wanakaa kule, wale walio zamu wako huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko kule zamu saa 9 za usiku, kuanzia saa 7 mpaka saa 9 usiku, ndio hiyo ngoma inapita. Ikapita katikati ya pale nilipokuwepo na kule kwenye tenti lingine. Lakini Mungu ni mwema, alitutunza na kutulinda. Hata sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nyinyi Promover, mmekuja mmetukuta huku. Tunaendelea kuutafuta uso wa Bwana. Kazi ya Mungu sio rahisi kama watu wanavyokufikiria. Kazi ya Mungu inahitaji kujitoa, inahitaji bidii na inahitaji uaminifu wa hali ya juu. Ni kazi yenye machozi muda mwingi kuliko ni furaha. Kwa hiyo jipe moyo wewe ambaye umeitwa kuifanya kazi ya Mungu. Mungu ni mwaminifu kutimiza ahadi yake.
Amen. Wakati tunamalizia sasa hapa pia, kama vipi mtu anatamani kufika pengine kufanya maombi pia, mawasiliano yako, kuja mlimani kwa ajili ya kuomba,
Ya, mlimani bado hatujataka watu wengi waje kwa sababu bado pana mazingira yasiyofaa. Unajua tunapotaka kupata utulivu pia na mazingira yatoshe kwa watu wengi na kwa ajili ya kutosha. Labda tu kanisani pale wanaweza wakaja, lakini huku wanakuja wale prayer warrior tu peke yao. Ya, wanakuja wale prayer warrior ambao
ambao je, mtu anahitaji, ana utayari huo.
ana utayari. Basi kuna maele, atakuja, tutaongea, tutaangalia utayari wake.
Amen.
Ya.
Namba yako?
Namba yangu ya simu iko ya Voda ambayo inaanza na 0755 377 899. Voda 0755 377 899. Hii ni simu tu ya kawaida, haina WhatsApp. Lakini namba nyingine ni namba ya Ya Tigo ni 0718 600 557, 0718 600 557. Kwa hiyo tunaweza tukawasiliana kwa ushauri, kwa maombi na maombezi. Mungu akubariki sana. Kanisa letu linapenda wageni, tunawakaribisha kuja kuabudu na sisi. Tuko Dodoma mjini, tuko nyuma ya Bunge, barabara iendayo VETA mkoa au UDOM. Unapokuwa umetoka Kiminyiko basi terminal, unapokata kona tu kwenye kiungo cha barabara inayotoka Bunge, mkono wako wa kulia utaona kuna jengo moja linaitwa Mana Lodge, na hiyo Mana Lodge sisi tuko kwa juu pale, ndipo kanisa letu lilipo. Utaziona kawoshi, lakini pembele kabisa utakuta kuna gereji ya bajaji na kuna kibao kidogo kinachoonesha mahali tulipo. Tuko kwenye ghorofa ya kwanza. Ukiwa unatoka Kisasa na maeneo mengine, utashuka VETA, utatembea kwa miguu kufata magari yanapoelekea, itakuwa ni mkono wako wa kushoto. Utakutana na kuna ile yadi ya maneno ya magari, alafu yameungana na hiyo Mana Lodge. Ni jengo refu sana, kuna mambo mengi, kuna gym, kuna nini, lakini sisi tuko kwa juu. Hapo unakaribishwa. Tumepakana au tuko karibu sana na kota za Lerwe, lakini tuko mkabala na magodauni ya taifa ya nafaka au maghara ya taifa ya nafaka yanaitwa CPB, ambao ukisimama pale ng'ambo ya barabara tuko sisi, ng'ambo nyingine ya wako wao. Mungu atakubariki. Na pia unaweza kauliza, kutakuta kuna bodaboda kwenye kona pale, waulize kanisa la Talita Kumi, utatukuta tuko hapa. Huduma zetu tunafanya huduma za ushauri, maombi na maombezi, lakini zaidi sana tunajifunza neno la Mungu, na mimi ninaamini Mungu atakuwa baraka. Ukija pale wapo watu wengi na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta. Hata ukimkuta kuna mtumishi wa Mungu Nabii Esther yuko hapo kanisani, na wengine wengi ambao Bwana amewapaka mafuta ya kumtumikia. Asante.
Amen. Tumshukuru Mungu sasa kwa ajili ya kuahirisha.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno machache niliyoyasema. Nisamehe pale ambapo Bwana sikusema vizuri, lakini hemu Mungu, yale ambayo Bwana yametoka kwenye moyo wako yakawe baraka na gia ya kuwanyanyua watu kutoka walipozama na kubadilisha mfumo wa kutazama kwao, ili wakutazame Mungu kwamba ni mshindi katika kila kitu, na kwamba chochote utakachokikusudia kukianzisha utakitimiza kwa wale walio tayari. Na kushukuru kwa sababu Bwana, mimi nilichosema ni yale ambayo Bwana umeyatenda na nimeona kwenye macho yangu. Najua yako mengi ambayo Mungu nimeyaona na ulitaka watoto wako wayajue. Basi ninakushukuru kwa kuwa tutapata nafasi nyingine kwa wakati mwingine. Mungu utasema nami kupitia yale ambayo nitakayoyasema, ili watu wabarikiwe na kufunguliwa na waone kwamba inawezekana hata katika yale walionayo. Ninaibariki Promover TV na watendakazi wake wote, wape neema na kuwafunika katika utukufu wako, wape kufikia ndoto, wasiwe online TV, wawe TV station ambayo itakuwa baraka na kufanya mambo mengi kwa upana, kwa jina la Yesu. Tunadai ulinzi wako kwa kuwa Bwana wanatumika kuwa sababu ya kufunua siri za adui, hivyo shetani huwasagia meno. Wabariki wote, viongozi wao na wale wote ambao wanatembea katika crew nzima ya kuifanya kazi yako, katika jina la Yesu tunawabariki. Na wale wote ambao wanatoa shuhuda, Mungu wape neema ya kutoa shuhuda zilizo halisi na za kweli ambazo zitajenga na kuliimarisha kanisa, sio za kutunga na za uongo. Tunazikataa kwa jina la Yesu, bali neema yako iwe pamoja nao. Kwa utukufu wako tunakushukuru na tunabariki siku hii ya leo. Amen.
Amen. Amen. Mtazamaji wa Promover TV, asante kwa muda wako, asante kwa ajili ya kutazama ushuhuda huu ama wito huu, lakini pia kama una jambo lolote lile unahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya Promover kuendelea kufika maeneo, kuendeleza pia vile ambavyo huduma ya Promover, kwa jambo lolote lile, kwa mawasiliano, ushauri, mapendekezo, namba zetu ni hizo ambazo unaziona, na Mungu akubariki sana. Endelea kuifuatilia Promover TV. Umebarikiwa. Shalom shalom. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera Joshua Richard. Uwe na wakati mwema.
Promover TV, a home of testimonies.